Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza ANJELLA. Ni kwamba huko mitandaoni bwana ANJELLA amezungumza mambo fulani hivi ambayo ni meusi kidogo kwa upande wa Konde Gang. Ngoja nikuelezee vizuri hili jambo bwana, limeanzia pale ambapo ANJELLA mwenyewe alivyoanza kueleza. Kuna sauti ambayo imevuja huko mitandaoni ambayo anasikika ANJELLA akiwa anazungumzia issue au situation ambayo wasanii wa Konde Gang pale wanapitia. Kwa hiyo katika video iliyopita tumekuwekea hiyo audio. Nadhani kwa watu ambao wako karibu na channel yetu basi watakuwa wanaelewa kitu ambacho ANJELLA amekizungumza kuhusiana na the way ambavyo situation inavyoendelea pale Konde Gang. Sasa ANJELLA amezungumza hayo yote na ni kitu ambacho kiukweli kinaonekana kabisa ni wazi kinaweza kikawa kimewakera Konde Gang kwa ujumla, maana matusi yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye comment section baada ya ANJELLA kusema kwamba pale Konde Gang wasanii ambao wako katika ile lebo bwana wana maisha magumu, yani wana dhiki, hakuna fedha wanayopewa. Yani Harmonize akitengeneza hela ni kwamba hawapi wale jamaa hela. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, inasemekana hata Jabulanti ambaye alikuwa tu ni mpiga picha pale Konde Gang alizunguka na Harmonize tour ya kule Marekani alafu akalipwa 20,000 kwa mujibu wa H Baba alisema hivyo. Hicho ndo kitu ambacho kilimfanya Jabulanti aache kazi pale Konde Gang. Lakini pia wasanii wengine wakina Chidi na Killy wote walizungumzia kuhusiana na issue ya maslahi, waliona kama vile watendewi haki. Na hata ANJELLA naye pia katika wimbo wake, japokuwa alidai kwamba Konde Gang ndio ilivunja mkataba na yeye, lakini katika nyimbo ambayo aliitoa mara tu baada ya kutoka pale Konde Gang ilikuwa inajieleza kwamba alikuwa anazuiwa kupewa hela, yani hela ilikuwa ambayo alikuwa anapewa ilikuwa haimtoshi kwa ajili ya kufadha au kurahisisha production yake yeye kwa ujumla akiwa kama msanii. Hata Ibra naye pia tumeona yuko kimya, hatoi ngoma, hatoi video, na yeye mwenyewe akasema kabisa kwamba yeye anapitia wakati mgumu kutokana na kwamba hata kiasi cha fedha cha kutengenezea project kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wake kama msanii alikosa, ikabidi tu aingie mfukoni mwenyewe ajichange change na nini, ndo ametoa hiyo video ambayo imetoka juzi. Umeona bwana. So mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba kijana au pale Konde Gang mambo ni magumu, na hata ANJELLA pia ametilia mkazo humo humo, amegongelea msumari kwa kusema kwamba pale ni kwamba mtu mwenye hela ni Harmonize tu, lakini hawa wengine wote wanaomzunguka Konde Gang nzima pale wanaishi kwa dhiki, lakini wameng'ang'ana pale pale kutokana na kwamba wanaishi kupitia brand ya Harmonize. Na hata wale jamaa wakipata mtu ambaye wale jamaa inadaiwa kwamba wale jamaa wakipata mtu ambaye anaweza kuwa anaweza akawa anawa finance, wanaweza wakamkimbia Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho ANJELLA alikizungumza kwa mujibu wa audio ambayo umeisikia katika video iliyopita. Sasa baada ya haya yote kutokea ni kwamba kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni zimepost kuhusiana na hicho kitu ambacho ANJELLA amekisema. Kwa mfano nataka nikuelezee hapa baadhi ya page ambazo zimepost kuhusiana na hii issue. Aha, kuna page hapa ameandika kwamba ANJELLA ametoa siri za Konde Gang. Amesema kwamba ANJELLA ameamua kuchomoa betri. Huu mji huu kila kukicha kuna kuwa na jambo jipya. Eh bwana, sio poa wewe ANJELLA, ndio nini sasa kumsema bosi wako wa zamani? Wameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa amekuja na yenyewe pia ameposti the same thing, alafu akaelezea hapa chini kwamba bwana, inasemekana sauti inayosikika ni ya ANJELLA akiwa anazungumza kuhusiana na mziki wake wa Bongo Flava, na pia vile vile alifunguka mengi mazito kuhusiana na record label aliyotoka ya Konde Gang. Umeona? Page nyingine hii hapa amesema kwamba nasikia Ibra anataka kuondoka pale Konde Gang, maisha ni magumu, hapati hata mia. Hayo ni maneno ambayo ANJELLA amesikika akiyazungumza behind the mic, behind the scene, wakati anafanyiwa interview, mic zilivyozimwa na kamera, alikuwa anazungumza hivyo na watu ambao walikuwa wanamhoji, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu akarekodi na sauti ikaja kuvuja. Chanzo kinadai kuwa ni sauti ya ex-member wa Konde Gang, lebo ya Harmonize, akiongelea kuhusiana na maisha ya kwenye lebo hiyo kwamba pesa Harmonize, tetesi za kuhusiana na pesa Harmonize na pia vile vile tetesi za Ibra kujitoa katika lebo hiyo. So ANJELLA amezungumza mambo mengi sana akidai kwamba Konde akiwa, yani hawa watu wote wanaomzunguka anawalipa fedha ndogo ambayo haiwezi hata kuwakimu maisha, mpaka wasanii ambao wako katika lebo ile, mpaka wakina Ibra na watu wengine ambao wanamzunguka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikusomee maoni ya wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na hii situation ambayo ANJELLA ameizungumza jana usiku baada ya hizi voice kuvuja. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, maboss watakuwa wanashindwa kutusaidia Mara mwingine akojoe kwenye chupa dukani. Huyu naye pia anamsema bosi wake kwamba anaonga 200,000, anatoa 20,000 hapa, muwe mnawasema vizuri mabosi, watu wengine nao pia watakuja kukosa misaada. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba mpaka Ibra hapo anataka kulia, angalia hiyo picha kwa makini. Huyo ni Shimi Mwaka amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa kwamba bwana, ndio maana kwenye safari yangu ya maisha sitaki kuja kumsaidia mtu. Acha tu nifanye mimi mwenyewe mambo yangu, sitaki kumsaidia mtu yoyote. Tulipofikia kwa hali hii sasa, saidia mtu uliyetoka naye kwenye mkojo mmoja tu, hawa wengine achana nao, dunia itawasaidia. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, vijana kufanikiwa sio rahisi, inahitaji jitihada binafsi. Konde mwenyewe pia anajitafuta bado, hajasimama, ana stress za mziki, anaogopa kuanguka. Makubwa wanaoyajua ni wao wenyewe. Thamani ya pesa ndio wanaojua thamani ya pesa ndio wataelewa hili swala. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli tutashindwa kabisa kuwasaidia siku nyingine. Sio kwamba tunavyowasaidia tunavyo vikubwa, no. Ni kwamba tu tunataka tunagawana na nyinyi vidogo tulivyokuwa navyo. Yaani tunachokipata kidogo tunagawana wote, hata kama ni kidogo, ila mwisho wake ndio huu, mnakuja kutupa, tunakuja tunawapa majina, mnapata umaarufu, mnakuja kutuchafua. So huyu ni mtu mwingine anaitwa Tommy Touch amekuja ameandika hivyo kwamba hivi ni vitu ambavyo vitafanya watu watashindwa kuwasaidia watu wengine, kwa sababu ANJELLA alikuwa hajulikani, alipewa jina na Harmonize, alafu mwisho wa siku anakuja kuzungumza vitu kama hivi, ni kwa anamchafua Harmonize kwa namna moja au nyingine, ambapo sio kitu kizuri. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba of course ukimsaidia mtu usitegemee kwamba atakusema vizuri. Watu bwana walikuwa wanataka wao wanapewa mamilioni mamilioni na Harmonize kwa vile fedha anazo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwa hiyo sasa hivi ameshakuwa tajiri. Kwa unasema bwana huyu ANJELLA shughuli yake imeisha, alafu anazidi kujitetea tu kila siku. Anajiteketeza taratibu. Kwa mtu mwingine anasema hii kiukweli nimekuwa very disappointed, yani umeshindwa kumtunzia siri kabisa mtu aliyekusogeza kwenye mziki hata kidogo tu, sio poa kabisa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wewe ANJELLA, hebu kumbuka ulikuwa mama ntilie au umesahau? Sasa hivi usingefika hapo bila ya huyo unayemsema vibaya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, the same thing Harmonize did, alichokifanya kwa Diamond mpaka akatoka, ndo hicho hicho kinachomkuta na yeye sasa hivi. Here we go. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, maisha ya bongo ni maigizo tu, hamwezi kujua hawa lengo lao ni nini. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli wewe ANJELLA, hebu tuliza kichwa, dunia ni ngumu dada, ina mengi, usimseme mtu vibaya kama hapa sura yako naiweka wapi? Kwa mtu amesema bwana, waondoke tu. Huyu anaitwa Shiz Kidayo amesema kwamba waondoke kama wanaondoka, hamna hela rahisi, na ndio maana vijana siku hizi wengi wanapoanza kwa kutaka vya ndio maana vijana wengi sasa hivi wanauponza kwa kutaka vya haraka haraka. Harmonize atabaki kuwa yeye, hata waondoke wote pale katika lebo yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, wewe una maoni gani bwana? Weka maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.